Mungu atafanya kazi isivyo kawaida,
I receive.
na hakuna ambaye ataondoka mahali hapa vile alivyokuja mahali hapa. Na wewe unayesikiliza Tanaki FM Radio popote, maeneo ya Mwanza, Arusha, maeneo ya Singida, maeneo ya Manyara, maeneo ya Kilimanjaro na maeneo mengine yote, yule Mungu afanyaye kwa uhodari leo atafanya tena kwa uhodari.
I receive, I receive.
Kwa haraka kidogo, kwa sababu nitakuwa na muda mwingi zaidi wa maombezi. Kwa haraka kidogo ni kupitisha kwenye kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza, mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza, mstari wetu ni ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu tena tutaruka tutaenda mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Baadaye mwishoni tutakuwa tuna maombezi. Bila shaka umeleta kitendea kazi chako. Umeleta kitendea kazi?
Oh yes.
Kama umeleta nione mkono juu. Aha. Basi kazi itafanyika.
Oh yes.
Kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, redioni ama radio mtandao, unaweza pia ukatuengage kwa namba ya simu baadaye ambayo nitaitaja wakati wa maombezi, ili wakati Mungu anatembea hapa utuambie uko nyumbani nini kinaendelea. Kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, alafu mstari wa 12 mpaka 17.
Inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati na Bethlehemu wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Mstari wa 12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama singesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako yuko amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Haleluya. Biblia inaeleza habari ya Ruth ambaye alikuwa ni kwa Kiswahili cha sasa wanasema mwali wa mama anayeitwa Naomi, ni mtoto wa mtoto wake, ni mke wa mtoto wake aitwaye Naomi. Huyo mama alikuwa ni mcha Mungu, akiolewa na mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Elimelech. Waliishi katika nchi ya Israeli, na katika kukaa kwao katika taifa lile, wakati wa njaa ukafika. Na njaa ilipofika, Biblia inasema ya kwamba ndipo Elimeleki akaondoka pamoja na wanawe wawili, yaani Maloni pamoja na Kilioni na mkewe Naomi, wakaenda nchi jirani ya Moabu. Wakati huo palikuwa na mahusiano mazuri kati ya Moabu pamoja na Israeli. Wakati huo hawakuwa wa maadui. Basi wakaenda huko kwa ajili ya hifadhi ya kipindi cha njaa. Wakakaa huko wakaishi miaka mingi. Watoto wale baada ya kukua, maandiko yanasema yule Kilioni pamoja na Maloni wakawa watu wazima, wakaoa wake. Mke wa Kilioni akaitwa Orpa na mke wa Maloni akaitwa Ruth. Na maandiko yanasema majira yakaenda, Elimeleki mumewe Naomi akafa. Alafu akafa tena wanawe wote wawili. Mmoja aitwaye Kilioni akafa kabla hajapata mtoto, na mwingine aitwaye Maloni naye akafa kabla hajapata mtoto. Akabaki huko na hawa wakweze wawili. Aliondoka katika hiyo nchi ya Israeli akiwa na familia imemfia. Biblia inasema moyo wake ukainama sana, na yeye akasema kwamba angalia, yale yote niliyokuwa nayo sasa nimekwisha kuyapoteza, na nyie mnanisubiri hapa. Je, nitapata watoto wengine? Kwa sababu katika tamaduni zao wakati wao ilikuwa mtoto ilikuwa mke anayefiwa mumewe kama bado hajapata mtoto, basi ndugu wa mume wake watakaa kwake ili waweze kumzalia watoto na waweze kumwinulia uzao kutoka kwa ndugu yao yule ambaye hakuwa na uzao. Kawaambia, msikae na mimi kwa sababu sina tena akiba. Hata kama ningelipata leo hii mume wa kunioa, hamtasubiri hao watoto nitakaowazaa wawe watu wazima waje wawaoe na kuwainulia ninyi tena uzao. Kwa hiyo hakuna tumaini tena, na wasihi mtoke kwangu, kila mmoja arudi nyumbani kwao. Biblia inasema wakalia sana kwa sababu ya mahusiano waliokuwa nayo, wakiwa wanaagana ili kutengana. Orpa akaondoka, lakini mtu huyu aitwaye Ruth yeye akaambatana naye, asitake kumwacha. Akamwambia, mimi sitaondoka kwako. Akamwambia, utakapoenda wewe ndipo nitakapoenda mimi, na yule Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wangu, na mahali pako patakuwa mahali pangu, na urithi wako wewe ndio utakaokuwa urithi wangu mimi. Kule utakakoenda ndiko nitakakoenda na mimi. Lililo kubwa zaidi akamwambia, na Mungu wako wewe ndiye atakayekuwa Mungu wangu mimi, sitakuacha. Hawa ni watu wachache sana katika kizazi ambacho Mungu akitaka kukuletea urejesho hukuletea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza Mungu analokuletea wakati wa urejesho, Mungu atakuletea watu. Sema, Mungu ataniletea watu. Watu sahihi watakao kusimama katika mlango wa kukurejeshea yale uliyoyapoteza. Huyu Naomi alijua kabisa kwamba huyu mama hana tumaini la uzao, hana tumaini la familia, hana tumaini la mtu wa kusimama naye, isipokuwa mimi peke yake ndio nimesimama kwenye maisha yake. Na kwa sababu Mungu amenijalia neema na nguvu katika ubinti wangu, nitasimama na huyu mama na nitaenda pamoja naye. Aliona kitu fulani ambacho yule Orpa pamoja na wengine katika Moabu hawakukiona.
Aliona yule mama ana watu wake ingawa hawakuwa pamoja naye kwa wakati huo, na aliona yule mama aitwaye Naomi ana Mungu ingawa yule Mungu wake hakumpigania kwa wakati huo. Sijui kama naongea na mtu fulani hapa. Anaona kabisa ni kweli amepatwa na msiba wa mumewe na wanawe wawili. Ni kweli amepoteza mali zote alizotoka nazo Israeli. Ni kweli alichokifuata katika taifa hili la ugeni ni kweli hajakipata. Lakini jinsi nimekaa naye kwenye hii nyumba, nimeona huyu mama ana Mungu, huyu mama ana neema, huyu mama aitwaye Naomi ana kitu cha kiagano kinachokaa ndani yake. Akamwambia, sitakuacha, mahali utakapoenda ndipo nitakapoenda, watu wako watakuwa watu wangu, chakula chako kitakuwa chakula changu. Zaidi ya yote, ili Mungu wako wewe awe Mungu wangu mimi.
I receive.
Ndivyo ninavyokuombea unayenitazama saa hii na unayenisikiliza saa hii. Bwana na akuinulie watu ili kuleta urejesho kwenye maisha yako. Bwana na akuinulie watu watakavyoona ambavyo havionekani na wengine, watakaotazama ambayo wengine hawawezi kuyaona, watakaogundua uwezo uliofichika ndani yako, watakaogundua siri iliyoko ndani yako, watakaogundua uwezo ulioko ndani yako. Piga gesi, sema napokea.
Napokea.
Kati kidogo. Huyu mama amekimbilia biashara inayosifika mjini kwamba inalipa. Na wakati huo yeye anajiwezaweza, mambo yake sio mabaya sana, lakini ameambiwa biashara fulani inalipa zaidi, ukifanya utafanikiwa. Akaenda akachukua familia nzima, akahamisha miguu yake na nguvu zake na watoto wake na mtaji, akaenda kuwekeza, akapoteza vyote. Akapoteza vyote. Siku ya leo ni siku ya urejesho, eh? Naongea na mtu fulani ambaye alikuwa mahali fulani akifikiri kwamba wakati atakapofanya maamuzi ya kwenda kuelekea eneo fulani fulani, atakapoingia mahali hapo na atakapofanya kazi hiyo atafanikiwa, na badala ya kufanikiwa akaporomoka. Keti kidogo. Sema Naomi amejaribu, alikuwa na mawasiliano ya kimataifa, maana anaweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na familia yake. Kama ni jina, wakati anarudi pale Yerusalemu, Bethlehem, Israeli, Bethlehem, alipokuwa anarudi, maandiko anasema wanawake wa mji wakatoka kwenda kumlaki, kwa sababu wanamjua kwamba ni mtu wa heshima, ni mtu mwenye jina na ni mtu wa maana. Wakamlilia, wakashangilia, wakasema Naomi, Naomi. Wakimuita jina lake akasema naomba msiniite Naomi, kwa sababu Naomi ni furaha, Naomi ni mafanikio, lakini tazama mimi yaliyonipata ni mambo machungu. Naomba mniite mimi Mara, kwa sababu maisha yangu mimi ni machungu. Katika kurejea kwake, Mungu akamwandalia mtu mwingine. Sehemu ya kwanza Mungu alimwekea Ruth. Maana Ruth angeondoka kwenye picha yake, Naomi angefutika kwenye historia. Lakini Mungu akamuambatanisha na Ruth. Akasema wengine wote wataondoka, lakini mwenye kitu kwa ajili yako sitamruhusu aondoke.
Yoyote unayepitia kwenye wakati wa kuanguka, wakati wa kuaibika, wakati wa kufedheheka, wakati wa kupoteza, ukiwa hapa ama ukiwa redioni, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, natangaza kwa mamlaka niliyopewa na Kristo, natangaza kwa mamlaka Mungu aliyonivika, yoyote unayepitia wakati wa mateso, wakati mgumu, wakati wa dhiki, wakati wa shida, Bwana na akuinulie Ruth, mtu wa mwenye kitu kwa ajili yako, mtu mwenye jina kwa ajili yako, mtu mwenye tumaini kwa ajili yako, mtu mwenye neema kwa ajili yako, mtu mwenye tumaini lililopotea. Bwana na akupe mtu mmoja aliyebeba kitu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kati kidogo, sema Mungu humwekea mtu anayetaka kumrejeshea, humwekea mtu sahihi. Usizungukwe na watu wapole. Nasema usizungukwe na watu wapole. Usizungukwe na watu wa kuambia pole sana. Uzungukwe na watu wanaokuambia nina wazo, nina mpango, ninakuwazia mema, nina kamtaji fulani, nina connection mahali fulani, nina kitu nataka nikifanye, nina mawasiliano nataka niyafanye. Hebu ngoja, kuna simu nataka niipige. Hebu ngoja, kuna jambo nataka tutafanya kitu fulani. Hey! Kati kidogo. Am I having somebody in this place? Sema Yesu, niondolee watu wa pole pole sana. Niletee mtu mmoja mwenye njia ya majibu na matokeo yangu hapa nilipokwama, atengeneze mlango wa kutokea. Niletee mtu, niletee mtu, niletee mtu, niletee mtu katika jina la Yesu. Woo! Hata Mungu mwenyewe, hata Mungu mwenyewe, wakati ulimwengu mzima unatenda dhambi na kuabudu miungu mingine, wakati Israeli imegeuka wala isimfuate Bwana, Biblia inasema akasimama Eliya kwenye nafasi yake, akafunga na kuleta mvua, akaangamiza manabii wa Baali 450, lakini bado Israeli isimgeukie Bwana. Yeye mwenyewe akawa anawindwa ili auawe. Akaenda akamwambia Mungu, na nife kwa sababu nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia Eliya, usijidanganye, siku zote huwa ninaficha watu wa akiba. Nilijua kuna siku, nilijua kuna siku utataka unisaliti. Nilijua kuna siku utataka ufiche uso wako mbali na mimi. Nilijua kuna siku utataka utelekeze kazi yangu. Ninao watu nimeficha 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Wewe ukikataa, nitawainua wale niliowaficha kwa ajili yangu, wanapata 7,000. Keti kidogo niongee na mtu fulani hapa ndani. Mwambie mwenzako, usinione niko hivi. Kuna mtu amefichwa na leo anafichuliwa. Usione niko hivi. Kuna watu 7,000 wamewekwa tayari, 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 wapata 7,000. Keti kidogo. Am I talking to somebody in this place?
You are talking to me, Daddy.
Am I talking to somebody in this place?
You are talking to me, Daddy.
Mwambie Bwana, kamwe nisitembee mwenyewe. Ninahitaji urejesho katika majira haya. Niinulie mtu, niwekee jeshi la akiba utakaloliruhusu wakati wa urejesho katika jina la Yesu. May God prepare for you
Dalie
an army, the secret army, hidden somewhere
jeshi, jeshi la siri ambalo limefichwa mahali fulani kwa ajili ya urejesho wako.
for your restoration.
I receive.
I receive.
Sema urejesho unakuja kwa mikono ya Bwana, kwa wale aliowaagiza na aliowatuma kwenye maisha yangu, ya kwamba ninawatuma mkamrejeze Naomi kwenye nchi yake mwenyewe.
Mungu akamwambia Eliya, sio kweli. Umefanya kazi ni kweli, umejituma sana ni kweli, umejitoa sana ni kweli, lakini kusema umebaki peke yako, sijapungukiwa kiasi hicho, nimejisazia. Hao anasema amejisazia, nimewaweka sehemu, sio 70, sio 700, sio 7, 7,000 nimewaficha mahali. Kwa ajili ya nani? Taja jina lako. Kwa ajili ya nani? Taja jina lako. Kwa ajili ya nani? Taja jina lako. Sijui umepoteza biashara ngapi, lakini nimetumwa nikuambie ziko biashara zimesazwa, zimefichwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sijui umepoteza kazi ngapi, sielewi, lakini nimetumwa nikuambie ziko kazi 7,000 zimefichwa na zimesazwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sijui umepoteza kiasi gani cha mtaji, lakini nimetumwa nikueleze kiko kiasi cha hazina kilichofichwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sema jeshi la akiba lililosazwa kwa ajili ya wakati wangu wa kuhitaji. Bwana na akuinulie mtu. Nasema Bwana na akuinulie mtu. Narudia, Bwana na akuinulie mtu. Na tena nasema tena, Bwana na akuinulie mtu katika maisha yako atakayesema hivi bado hujapata kazi, hebu njoo siku ya Jumatatu tuzungumze. Hivi bado hujapata kazi, hivi bado biashara yako iko hivi, hebu njoo tuongee. Kuna watu ni kuunganisha nao. Keti kidogo.
Oh yes, napokea.
Am I talking to somebody in this place? Elimelech mumewe ameondoka, amekufa, hayupo, amemwacha Naomi akiwa mjane. Ni machozi alafu ni kilio, mjane. Alafu anafiwa tena na watoto, ana wawili tu, wote wakafanya nini? Wakafa. Hakumwachia mjukuu. Mungu akamwandaa Ruth ili aweze kuleta urejesho wa jina, heshima, nafasi na utukufu uliopotea kutoka kwenye maisha ya Naomi. Sijui naongea na Naomi wa aina gani, lakini natangaza juu ya kichwa chako siku ya Jumapili ya leo, kama Bwana aishivyo, ninaposimama madhabahuni pake, Bwana akuletee mtu mmoja ndani ya siku 3 kutoka leo. Bwana akuletee mtu mmoja ndani ya siku 3 kutoka leo. Bwana akuinulie mtu mmoja, ainuliwe kwa ajili yako, aletwe kwa ajili yako, alete urejesho wa kile kilichopotea, urejesho wa biashara iliyopotea, urejesho wa kazi iliyopotea, urejesho wa mtaji uliokufa, urejesho wa uchumi ulioharibika, urejesho wa ndoa iliyoharibika, urejesho wa mahusiano yaliyoharibika, urejesho wa neema iliyoharibika, urejesho wa mvuto uliopotea. Bwana akuletee mtu mmoja ndani ya siku 3, aondoe machozi yako, aondoe huzuni yako, aondoe teso lako, aondoe dhiki yako, aondoe shida yako, aondoe uharibifu wako, aondoe chozi lako, aondoe ujane wako, aondoe uyatima wako, aondoe anguko lako, aondoe dhiki yako, aondoe mateso yako, aondoe aibu yako, aondoe huzuni yako, aondoe kuinama kwako. Piga kelele, sema napokea. Sema napokea, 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 napokea katika jina la Yesu. Kila ulichopoteza Bwana na akuletee mtu mmoja. Nasema kila ulichopoteza Bwana na akuinulie mtu mmoja. Unaweza usihitaji watu 1000. Mungu yeye alijiwekea 7,000, lakini akampa Naomi mtu mmoja kwenye watu 7,000 walioandaliwa kwa ajili ya heshima ya jina la Bwana. Siku tatu hizi uletewe mtu mmoja atakayeondoa kilio chako. Pokea! Mtu mmoja aliyekosekana kwenye maisha yako, watu watatu waliokosekana wa muhimu sana kwenye maisha yako. Kama wakati wa Naomi ulivyokuwa, alipoteza mtu mmoja wa maana sana, mume wake. Alipoteza vijana wawili wa maana sana, vijana wake. Lakini Mungu ana agano linalosema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Bwana akuinulie mtu, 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 Bwana akuinulie mtu katika jina la Yesu. Keti kidogo. Oh, haleluya, haleluya. Sema Yesu, naomba mtu mmoja mwenye thamani ya urejesho wa utukufu na heshima niliyoipoteza, niinulie mtu. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja ukombozi ulikuja ulimwenguni. Kila ulichopoteza mahali palipokuwa pamekaliwa na watu wa thamani, watu wa muhimu, inawezekana ni wateja kwenye kazi zako, shughuli zako, biashara zako, inawezekana ni kazi, inawezekana ni kitu fulani. Sema Yesu, niinulie watu mahali pa watu, niinulie mtu mahali pa mtu. Zaidi sana niinulie arejeshaye mahali. Yes, nisomee keti kidogo, nisomee Isaya. Nisomee Isaya 42:22. Oh, glorious God.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoae.
Wala hapana aokoae.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha. Naposema mtu tofauti na watu. Mwenzako mtu ni tofauti na watu. Huyu ni mjumbe maalum wa urejesho ambaye Mungu anakuletea. Anasimama kwenye lango litakalopitisha watu na vitu kwenye maisha yako ili kurejesha. Anasema watu wamefichwa kwenye mashimo, wamefungwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wameibiwa na wametekwa, wala hapana aokoae. Sema aokoae. Na wala hapana asemaye rudisha. Let there rise a man. Nasema ainuke mtu, awe mke au mume, lakini ainuke mtu. Sema ainuke mtu.
Ainuke mtu.
Serikalini, kwenye taasisi binafsi, kwenye mashirika ya umma, kwenye mashirika ya kimataifa, kwenye nchi hii, Afrika ya Mashariki, Afrika yote, Ulaya, Asia, Amerika, ainuke mtu. Australia na Marekani ya Kusini, ainuke mtu atakayeona uthamani, atakayeona utukufu, atakayeona Uungu atakayeona neema na aseme rudisha, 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 arudishe, alete urejesho katika jina.
I receive.
Keti kidogo. Mungu akitaka kumrejesha mtu, namba 2, anamwandalia matukio. Sema anamwandalia matukio.
Anamwandalia matukio.
Sauti yako iko wapi?
Anamwandalia matukio.
Sauti yako iko wapi? Kama palivyokuwa na matukio ya uharibifu mbele ya Naomi, Mungu akaanza kutengeneza events za kurejesha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kama palivyokuwa na utendaji wa adui, Mungu akaweka ukomo, akaanza kuweka utendaji wa Mungu. Sema matukio ya urejesho. Events of restoration.
Matukio ya urejesho.
Kwanza Naomi walikuwa wameshakubaliana anaondoka. Wamebusiana, wamekumbatiana, wameruhusiana mama mkwe kwa heri. Alafu ghafla anasema sitaondoka. Sitaondoka. Mama mkwe nitaenda na wewe. Tutakula nini? Sina nguvu. Anasema chakula chako kitakuwa chakula changu. Sina mtu tena, nimefiwa mume, nimefiwa na watoto. Watu wako ulionao watakuwa watu wangu. Sina chochote isipokuwa Mungu tu. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Wanaondoka wanarudi Israeli. Tukio la kwanza, Naomi anapokea kibali ambacho alikuwa hafikiri kwamba anaweza akawa na hicho kibali. Kitakachokupata mara tu baada ya hii ibada ni mvuto usio wa kawaida na kibali kisichokuwa cha kawaida kwa watu wale wale wanaojua kwamba mbona umeshafilisika, mbona umeshuka, mbona umeteremka, mbona umeporomoka. Tukio la kwanza litakalokukuta ni tukio la mvuto na kibali usichokuwa cha kawaida.